Sport pia tutakuja kukumbusha ratiba inasemaje na wengine wengi. Shinyanga College pia bado tuko nao hapa. Mwalimu Ephraim, ulikuwa unatoa maelezo ya baadhi ya maeneo ambayo mnayazingatia katika ufundishaji, kama mtabaini kuna changamoto. Alikuuliza dada Lizi hapa kwamba kuna wakati mwingine mwalimu hajajiandaa, anajiandaa akigundua kwamba mnaenda na wanafunzi wanashangaa, mwalimu tuko smart, mwalimu kama ana furaha sana sisi, kumbe anahitaji credit.
Ndio. Anaigiza. Mpole. Hey.
Lakini mnaenda mnakagua, mkigundua kuna mapungufu huwa mnaketi kwa pamoja.
Ndio.
Kwa hali ya kimanispaa yetu, kwa kaguzi ambazo tayari mmekushazifanya kwenda kuangalia ufundishaji wa walimu darasani, namna ambavyo wanashirikiana na wanafunzi, mmebaini nini kwenye eneo letu la manispaa?
Kuna viwango tofauti. Wako walimu ambao nasema wanajielewa, wanatekeleza majukumu yao, wako vizuri. Wako ambao wanahitaji kidogo mwongozo, lakini wako wachache ni mwalimu anauelewa walimu, lakini hatimizi majukumu yake.
Ndio.
Kwa sasa hao tunawaeleza ile ni kazi, na tunamjulisha hata mwajiri wake ambaye ni mkurugenzi. Kama ni shule ambayo sio ya serikali, tunamwambia mmiliki kwamba huyu mtu hafanyi kinachopaswa.
Okay.
Kwa hiyo jukumu letu ni sisi ni kumtahadharisha tu kwamba wewe ni mtumishi, umeajiriwa, umeaminiwa, tekeleza majukumu yako. Yule ambaye ana labda kwa njia moja ama nyingine ameteleza, arudi kwenye mstari.
Mstari.
Yes.
Ikitokea mnaenda kwenye shule mara mbili, mkakuta yule yule ambaye mmeenda kumwassess tena kuangalia namna ambavyo anawajibika kwenye ufundishaji, mkakuta bado yuko kwenye trend ile ile, bado anaendelea na utaratibu ule ule ambao alikosea kipindi cha nyuma, mkaketi mkaelekezana, mkafanya tathmini, bado ukatoa taarifa kwa mkuu wake, lakini bado mkakuta na shida ile ile, hapo huwa mnafanya nini?
Kuna mambo mawili. Kuna swala la usimamizi, kwamba yawezekana yule msimamizi wake ambaye ni mwalimu mkuu au mkuu wa shule
Naam. Ndio.
Mm.
pengine hatimizi majukumu yake, yani amewacha holela. Kwa hiyo tunaona hapa kuna shida ya uongozi.
Yeah.
Kwa hiyo jukumu la kwanza, pamoja na kumwambia huyo msimamizi sasa, mwalimu mkuu au mkuu wa shule, kwamba hutekelezi majukumu yake, na tukikuta bado inaendelea, maana yake ni kumwambia mwajiri wake huyu hakufai kwa kusimamia hapa. Kwa hiyo maana afanye mabadiliko ya uongozi. Lakini kama ni shida kwa mwalimu, tunahitaji kujua sasa huyu anayemsimamia amechukua hatua gani, kwa sababu pia ni mamlaka yake ya nidhamu, anapaswa chukua hatua. Ameshachukua hatua yoyote? Kama hajachukua, bado inarudi kwa yeye anayemsimamia. Lakini kama amechukua sasa hatua, pengine sasa tunahitaji kuona utekelezaji wake ukoje, kwa sababu mwalimu ana mamlaka zake za nidhamu zinazomsimamia, kwamba hata kumwadhibu kiutumishi, lakini hatulengi kumuumiza mwalimu.
Naam. Ndio.
Mm.
Sasa kama lakini ikifika mahala umeshindwa kutekeleza majukumu yake, taratibu zitafanya kazi. Tunasema STKM, sheria, taratibu na kanuni pamoja na miongozo zitafanya kazi. Kwa hiyo mtu unafanya kazi kwa kuzingatia miongozo. Hakuna mwenye kazi. Kazi tumepewa, tunazitekeleza, ni za mwajiri. Kwa hiyo lazima uziheshimu.
Yeah.
Na ndio zinakufanya kama ni baba watoto wakuite baba, kama ni mama wakuite mama.
Ndio.
Kazi ndio inakuweka mjini. Sasa kama uwezo ukaitekeleza, basi shida inakuwa kwako.
Kabisa.
Kwa hiyo tunachofanya ndio hicho, kuangalia anayemsimamia, lakini na mwalimu kwenye kuzingatia majukumu yake. Kama kuna mahala ana mapungufu, sisi pia ndio watoaji wa mafunzo pia, kwamba unapokagua ukagundua kuna changamoto ya uelewa utekelezaji wa jambo fulani, basi tuna wajibu wa kuandaa pengine program ya mafunzo kwenye kipengele hicho, kwa professional development, maendeleo ya kitaaluma na utaalamu.
Okay. Naam.
Basi tunashirikishana kwa kutoa sisi wenyewe au kwa kuwatumia walimu wenyewe. Wako walimu mahiri katika jambo fulani, tunaweza tukawahusianisha, basi mwenzao akashirikisha, mwisho wa siku ukaongeza ufanisi.
Okay.
Mm.
Hivi walimu wanawatazamaje huko? Kuna walimu bana kama ambao umewasema wakati mwingine sio waadilifu. Hivi wale wanawatazamaje wakisikia tu bana la leo mkaguzi anakuja leo, mdhibiti anakuja leo.
Mm.
Ndio
Wanawatafakari vipi hivi?
tunajitahidi, tunaendelea, ndio maana tunaendelea kuondoa dhana ya ukaguzi. Yaani mwalimu akisikia tunakwenda, asikie faraja kwamba da, nina changamoto yangu hapa katika kazi yangu, hawa wanakuja na nishirikiane nao tuitoe.
Sio ile ya kwamba sasa atafute namna ya kukimbia. Hapana. Kwa hiyo nafikiri bado na wenyewe wanatofautiana. Wako ambao kweli unaona na hamu ya kutaka kujua zaidi kwenye masuala yake ya utendaji. Kwa hiyo utaona kabisa analeta changamoto zake, tunakaa tunazijadili kwa pamoja, mwisho wa siku mambo yanaenda vizuri. Wako wachache sana ambao naona sasa kuja kwenu kama vile tunaenda kutafuta mchawi.
Okay.
Kitu ambacho sio kazi yetu. Sasa tuende kutafuta matatizo au mapungufu. Hapana. Tunaenda kuboresha ufanisi wa mwalimu ili kazi anayoifanya aifanye vizuri zaidi. Pengine tunaenda hata yule anayefanya vizuri zaidi kumuona, ili yale mazuri anayeyafanya tuweze kuyapeleka hata kwa wengine, kwamba jamani, niendee hata sehemu fulani yuko mtu fulani. Unaona? Hivi karibuni kulikuwa kuna walimu ambao wana umahiri, wanafundisha, wanarekodi, wanatuma kwenye mtandao.
Tumeona kama mmoja ni yuko wapi, ni Mara yule, yuko wapi yule? Anapenda kucheza sana na watoto, anatuma kwenye mtandao, ni mfano ule.
Yeah. Yes. Na wakati Wizara ya Elimu imealika wadau kwa ajili ya maboresho ya sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023, waliitwa kama kuwa motivate, yani kuwa motisha.
Kuwapa motisha, kuongezea ile hari.
Yes, kwamba kile unachokifanya, tunachokiona unakifanya kwenye mtandao, tunatamani na walimu wengine wakiige. Waliitwa kama mtu ametoka Musoma, labda ametoka Tanga, amekwenda Dodoma, akalipiwa gharama za kusafiri, ni motisha.
Utalii fulani wa ndani kidogo katikati ya safari, hari inaongezeka.
Yeye na bando likaboreshwa kidogo. Ni motisha. Kwa hiyo hata yule ambaye anawiwa kufanya ni kama kummotisha kwamba na wewe fanya wakuone.
Ndio.
Kwa hiyo hata mwalimu mzuri mwenye mwalimu mahiri tunakwenda kumuona. Kwa hiyo kukagua sio kwenda kuona mapungufu, hata kile kizuri ili uweze kukipeleka kwa wengine, hata kuambia wengine, jamani, sehemu fulani kuna kitu kizuri, nenda muone.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo ndio tunafanya pia.
Vipi kwenye ofisi yetu? Lizi, nimeona umenitazama sana.
Yeah. Nilitaka nifahamu pia kwa sababu tunapozungumzia kwenye ubora wa elimu lazima tuangalie pia na mazingira yenyewe yakoje kwenye miradi ambayo mnaangalia pia, lakini hata katika malezi ya watoto wanapokuwa shule, kwa sababu kuna watoto wengine wanaanza shule wakiwa na umri mdogo, lugha pia ambazo zinatumika na imani kuna sehemu nyingi ambazo mnaziangalia, lakini tuangalie kwenye engo hizo ambazo nimeangalia kwenye malezi ya watoto wanapokuwa shule, lakini hata na mazingira yenyewe.
Ndio.
Yeah, labda niseme tunapokagua tunaangalia nyanja sita. Tunazo domain. Kuna ufanisi wa wanafunzi ni uwanja wa kwanza, yani kama ni matokeo ya mitihani na nini. Lakini kuna masuala mazima ya ubora wa mitaala. Kuna masuala ya muhtasari, yani syllabus na vitabu vya kufundisha na kujifunzia, tunaviangalia pia hivyo.
Ndio.
Kuna cha tatu, swala la ufundishaji na ujifunzaji, mwalimu anaingiaje darasani, anajiandaaje. Lakini kuna uwanja wa nne tunasema swala la usimamizi, uongozi wa shule. Huyu anayesimamia taasisi anazingatia ile misingi na vigezo vinavyotakiwa. Kuna swala la mazingira ya shule, miundombinu na mambo kama hayo. Lakini pia kuna ushirikishaji wa jamii, jamii inashiriki vipi katika masuala ya shule.
Naam.
Kwa hiyo ni nyanja sita ambazo tunadili nazo. Sasa kwenye kipengele cha wanafunzi tuna namna tofauti tofauti za kutaka kujiridhisha. Kwanza, uongozi wa shule utuambie swala la wanafunzi, nidhamu ya wanafunzi ikoje. Lakini pale ndani ya shule kwenye uongozi tunasema tunapaswa awepo mwalimu anayesimamia malezi na masuala ya ushauri na sana unasi, anasimamia hicho kipengele. Lakini kuna swala zima la kukaa na wanafunzi katika makundi tofauti tofauti.
Ndio.
Tunakaa na wanafunzi bila walimu wao.
Kujua.
Yes. Na pengine tunaweza tukawapa vikaratasi, tupe changamoto mnazokumbana nazo. Kupitia vitu vyote hivyo sasa tutaweza kujua hapa kuna shida. Na wengine watoto kweli, na jukumu letu sisi si kuambia walimu kwamba nyie walimu mwanafunzi fulani kasema hivi, hapana. Lakini pale pale shuleni Kuna sanduku la maoni linapaswa liwe sehemu bayana kabisa ambayo kila mwanafunzi anaweza akafika akaweka. Sasa linatumikaje?
Hivi haya hapo yanatumika kwanza Mwalimu Ephraim haya?
Sasa ndo maana tunasema hii ni miongozo ambayo imewekwa kwenye taasisi kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Baadhi hapo hasa kwa shule za sekondari angalau. Sasa shule za msingi uwepo ni kidogo, niseme ni kidogo, lakini linapaswa kuwepo sanduku la maoni. Lakini pia tunasema mwalimu mlezi, kwa sababu sifa za mwalimu mlezi ni yule mwalimu ambaye tunasema wanafunzi wako huru kujieleza kwake
Mbele yake ya.
Mm.
na ni msiri. Yaani kwamba mwanafunzi atasema mimi mwalimu Kaijuko ananionea, kila nikifanya kazi ananifinya, anakwenda kumwambia huyo mwalimu. Sasa akiambiwa huyo mwalimu atakuja kwangu, wewe mwalimu Kaijuko, kuna wanafunzi wanakulalamikia. Hata kuja kuniambia mwanafunzi fulani, hapa atakuwa amekosea, kwa sababu na mimi yawezekana nikawa na reaction tofauti.
Yeah. Utaharibu mahusiano pia zaidi.
Mm.
Kwa hiyo atasema. Kwa hata sisi tunapokuwa pale, tunapozibaini hizo, mwalimu fulani, wanafunzi wanasema unawachapa kikatili, tunamwambia tuna sheria ya viboko ya kutoa adhabu shuleni ambayo inapaswa izingatiwe. Taratibu zake kama hazizingatiwi, ndo kazi yetu sasa. Pale shuleni kuna daftari la adhabu, kuna utaratibu wa kutoa adhabu shuleni, kwa sababu mtoto pale hajaenda kuadhibiwa, ndio ameenda kulelewa.
Sio JKT pale. Ameenda kulelewa pale.
Mm.
Lakini mwisho wa siku ikifika mahali kwamba adhabu ilikuwa itolewe, basi utaratibu upo. Mwalimu mkuu ndiye anayepaswa kutoa adhabu, au atakasimu madaraka kwa mwalimu fulani, na ile adhabu itaandikwa kwenye kitabu.
Ndio.
Leo mwanafunzi fulani ameadhibiwa kwa kosa hili na hili na hili, amepewa labda kudeki darasa.
Ndio.
Maana tunasema si lazima kila adhabu uchape kiboko.
Mm.
Si lazima. Kwani kiboko ndo ukipiga ameelewa? Unaweza hata ukakaa naye ukamwambia sasa baada ya vipindi wewe utabaki utasafisha hapa, ndo adhabu yako. Umechelewa shuleni, tukifika ule muda wa kuondoka nyie mtabaki mtasafisha vyoo vya shule. Umeona? Alafu ndo mwende. Bado ni adhabu, bado inaweza kaandikwa. Sio, kwa hiyo sio lazima uchukue fimbo upige. Ya. Kwa hiyo namna ya kulinda wanafunzi iko kivyo. Kwa hiyo masuala hata ambayo tunasema masuala ya kikatili haya tunaweza kuyabaini kupitia njia hizo. Lakini pia siku hizi tunapokwenda kabla tujaenda tunasema siku fulani alika wazazi na uongozi wa serikali ya mtaa au ya kijiji, tuongee nao, tuwaeleze majukumu yao, kwa sababu shule ni ya jamii, nini wanapaswa wafanye.
Ndio.
Lakini na wao kama wana kutuambia changamoto, yes, wanasema sasa.
Waseme.
Kwa hiyo kupitia hayo yote tunaweza tukabaini kitu kwamba hapa kuna changamoto, tunaweza kuisemea. Kama ni ya shule tutamwambia, kama inamhusu mwajiri, labda ni shule ya serikali, ni ya mkurugenzi, tunapomaliza tunatoa mrejesho kwa mkurugenzi. Mkurugenzi, tulikuwa kwenye shule zako, tuna shule fulani, kuna 1, 2, 3, ona nini unaweza ukafanya kuhakikisha mambo yanakaa vizuri.
Okay.
Ndio.
Kwenye eneo la ushirikishwaji wa walimu, wazazi hapo umelizungumza vizuri, lakini kuna baadhi ya malalamiko tunasikia kutoka kwa wakuu wa shule, wazazi wamekuwa ni wazito sana kujitokeza kuhudhuria kwenye vikao ambavyo vinawahitaji kwenda kufanya tathmini ya kitaaluma ya watoto wao wanapokuwa shuleni, lakini na maendeleo ya shule kwa ujumla wake.
Ndio.
Pengine kwa sababu huwa mnawashirikisha, huwa mnawafikiaje kuhakikisha mnawahamasisha juu ya swala hili?
Mwaliko unatoka, na kwa sababu tunapofika pale tunahitaji zaidi kwanza viongozi wa wazazi, lakini shule ina kamati ya shule, kama ni sekondari ina bodi ya shule.
Ndio.
Kile ndio chombo ambacho kimekasimiwa madaraka kisheria kusimamia shule, ni wawakilishi wa jamii. Tunawaeleza nini wanapaswa kufanya. Moja majukumu yao ni kuambizana. Unajua mimi kama mwalimu, yawezekana mzazi asinielewe ninapomueleza kitu ambacho anapaswa afanye shuleni, lakini wanapoambizana wao kwa wao, wakati mwingine ujumbe unafika kwa ufanisi zaidi, kwamba jamani, kuna jambo hili mbona hatufanyi?
Ya kabisa.
Waambizane.
Wahamasishane. Kwa hiyo tunaihamasisha kamati ya shule au bodi ya shule kwa sekondari, uongozi wa serikali za mtaa au kijiji, kukaa, wanapokaa labda wameitisha mkutano wa hadhara, mwenyekiti wa serikali ya kijiji au serikali ya mtaa anasema nini, afisa mtendaji wa kijiji au wa mtaa wanasemaje kwenye eneo lao.
Mm. Mm.
Lakini tunaenda zaidi hata ngazi ya kata, tunaye mheshimiwa diwani, yeye ndio mwakilishi wa wananchi katika eneo lile.
Mm.
Hao wananchi wako kuna hiki na hiki na hiki. Kuna afisa elimu kata, ndio msimamizi wa elimu katika kata. Hili unalionaje?
No.
Unalifanyaje kazi? Kwa sababu kwa hiyo sisi tunapokuwa pale shuleni, sisi tunaitwa wadhibiti ubora wa nje, lakini pale shuleni kuna chombo kishaundwa kinaitwa udhibiti wa ndani wa ubora wa shule, yani timu ya udhibiti wa ndani, wao kwa wao wanaambizana, yani kama jicho.
Mm. Mm. No. Mm.
Kwa hiyo kupitia hivi vitu sasa changamoto inakuwa baadhi ya vitu havitekelezwi.
Ndio.
Ndio maana tunakwenda sasa kwamba kwa nini hakitekelezwi, ndio maana tuna push hiki kitu kifanyike.
Okay.
Ya. Kwa sababu sisi kama wa wilaya hatuwezi tukawa shuleni kila siku.
Mm. Sio rahisi.
Kwa hiyo kuna vyombo ambavyo vimeundwa ngazi ya shule, waambizane, wataarifiane, watiane moyo. Tunapokwenda tunaona wametekeleza kwa kiasi gani.
Okay.
Mwalimu mkuu anafanyaje kuhakikisha kwamba ana support hivi vyombo vifanye kazi. Lakini wewe ngazi ya kata una shule 5, 4 ambazo una uwezo wa kufanya kila wiki, yani kila baada ya siku mbili unaweza akazipitia. Anafuatiliaje? Sasa kama naye atimiza wajibu wake, tunamwambia kwamba na wewe hapa utekeleze unavyopaswa kufanya.
Mm.
Ili sasa, kwa sababu haiwezekani labda afisa elimu utasema kila siku atakwenda shuleni, tunategemea hivyo vyombo vitusupport kufuatilia majukumu yao.
Yeah. Okay.
Ndio.
Sawa, bado tuna mambo mengi.